Samahani dada, sijajua kwa nini umekunja sura kama umenyimwa uji. Huenda ni shida zako, mimi hazinihusu. Na bado kuna mtu hadeti na wewe, sikaokota mbuzi kuzimu. Sasa mimi hata hivyo hayanihusu. Kwa majina naitwa Yombo, mimi ni mtu wa sensa serikalini, wa sensa na watu na makazi. Ehe, kwa hiyo mlio wa kuku, kwa hayo majibu nikikuhesabu. Sema sawa. Uje uanze oh, hali ngumu, kumbe serikali haikutambui au kuhesabu. Ehe, twende haraka haraka, mrembo wa motoni, unakaa wapi? Nakaa chini ya mwembe. Aha, wewe ni mtoto wangapi kuzaliwa? Mimi ni wa 300 na mimi ndio mtoto wa mwisho nilobaki. Wengine wote wanaonifuata wote wa 400 wameshakufa. Mama yenu jamii ya mchwa au baba yenu aliwahi kiwanda cha kufyatua matofali? Sema sawa, mimi hayanihusu. Maana sio kwa kuzaa huko. Mama yenu alikuwa azaa, alikuwa analisha. Twende haraka haraka. Hao 300 wote mnakaa nyumba moja? Hata sijui kwa kweli. Kwa ulivyokomaa na hiyo sura kama mbwa kajikwaa kidole cha mwisho, lazima kweli usahau. Wewe umesema mtoto wa 300 eh? Lazima akili ifyatuke. Twende haraka haraka. Una wapenzi wangapi? Naona umekomaa sana kingono. Aha, kumbe na hao unaandika eh. Okay, na wapenzi 3,200 na hao wapo online ambao wote ni maex ni 2,000. Yaani kumbe unakomaa na mengi. Na huku unatoka wapi? Natokea Misri kwa rafiki yangu naelekea Israeli. Aha, kwa na rafiki yako huko wapo wangapi? Okay, wapo 10,000. Sawa, asante kwa ushirikiano wako mke wa Herode. Usiku mwema. Sawa, nimekuelewa mume wa Delila. Sensa njema. Jamani, mdomo ukwali hii nitapeleka sensa ya serikalini, nimehesabu familia yangu jamani. Acha nikajaribu mtaa mwingine.